Tuko na gavana mstaafu anaitwa Akaranga. Tuko na seneta wa Kisii anaitwa Onyonka. Watu wetu, sisi tumekuja huku leo kuja kuonyesha Wakenya kwamba tuko pamoja. Ati ngoja. Ngoja kidogo, viongozi wataongea. Tulia, tulia. Wanasema sisi hatuwezi kuweka kura yetu pamoja. Hata tuwezi kuwa na rais kwa sababu kura yetu ni ya kila mtu. Tuko pamoja wakati huu. Tuko pamoja wakati huu. Wacha nione mikono ya Sifuna. Wacha nione mikono ya Sifuna. Sasa kabla Sifuna tukaribisha atuseme sema neno moja ama mbili, wacha nipatie Babu Owino atusalimie, si ndio?
Bana befwe murembe, mrembe hande, mrembe swa, mrembe mia, mrembe trim, vijana ria, vijana ra, wazee telala, warembo ha, wamama mwe, wamama mwe, nyinyi ni wamama mnapiga mwe. Sasa watu wa Moi Bridge mpo? Tumekuja na vijana wenyu hapa. Tumekuja na Sifuna Omwami. Wangapi wako na Sifuna? Nione kwa mikono. Huyu kijana wenyu tuko na yeye, hata sisi tuko na pisi yake. Nyinyi mnasema nyinyi ni akina nani? Na wale ni akina nani? Hapa ni akina nani? Bado sijasikia bwana mchezo, mnachezo sana. Hiyo ndio sauti itatoa Ruto kwa State House. Nyinyi ni akina nani? Pale ni akina nani? Nyinyi hapo ni akina nani? Hata sisi ni Sifuna. Sasa tunasema hivi, hapa tuko na mtu mmoja ambaye lazima turudishe wapi? Lazima turudishe wapi? Lazima turudishe wapi? Mliambiwa mtapewa kazi. Nani ako na kazi pale? Nani ako na kazi pale? Mama ako na kazi pale? Mzee ako na kazi pale? Hakuna pesa ya hospitali, hakuna kodi ya nyumba, hakuna karo ya shule, hakuna pesa ya chakula. Kisha mnaambiwa mko na serikali. Serikali bandia sio bandia? Serikali bure sio bure? Bora serikali au serikali bora? Mimi nataka kuambia hivi, 2027 tutashikana mundu humundu, ana kwa ana, bega kwa bega, na turudishe Kasongo wapi? Kabila zote zitashikana, kwa sababu shida ya Mluya ndio shida ya Mkikuyu, shida ya Mkamba ndio shida ya Mjaluo, shida ya Mkalenjin ndio shida ya Mtaita. Shida zetu ni moja, na shida yetu ni gharama ya maisha iliyo wapi? Shida yetu ni corruption, shida yetu ni gharama ya maisha, shida yetu ni hizi mahindi zetu zenye haziwezi iva kwenye shambani. Na tunasema ya kwamba 2027 kura itapigwa. Piga kura, kisha twende State House. Hatutangoja kura ihesabiwe, tutangoja ihesabiwe tukiwa State House. Vijana ria, vijana ra, vijana timu, vijana telala. Tena nataka nitambue komando wenyu mmoja. Semeni komando, komando, komando. Huyu komando wapi? Anadili na Weta wapi? Mudavadi wapi? Nani tena? Ruto wapi? Magasia wote wapi? Alafu nitambue uwepo wa James Aggrey Orengo.
Wapi kelele ya party leader wewe?
Huyu mwanaume, huyu mwanaume, huyu mwanaume, wisdom yetu yote tunatoa kwake. Huyu ni walking constitution. Huyu ndiye anatupatia guidance. Kwa hivyo Orengo wapi? Orengo wapi? Wakati itakapofika Huyu Sifuna hatakaa chini na Kalonzo Musyoka, hakae chini na Rigathi Gachagua, hakae chini na James Aggrey Orengo, Hakae chini na Matiang'i, na akae chini na Babu Owino.
Party leader.
Kisha tuwapeleke wapi? Asante.
Asante sana Mheshimiwa Babu Owino.
Wewe DJ wewe. DJ wewe. Wewe DJ.
Haya, haya. Harambee. Kabla nimkaribishe Mheshimiwa Orengo, tuko na Mheshimiwa Jack Wamboka hapa. Tuko na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Tuko na Mheshimiwa Patrick Simiyu. Tuko na Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka Kitutu Chache. Tuko na Mheshimiwa Clive Kisairo kutoka Kitutu Masaba. Tuko na Mheshimiwa Kimilu kutoka Kaiti. Tuko na Mheshimiwa Barongo Badia kutoka Bomachoge Borabu. Tuko na Mheshimiwa Mwashakol kutoka Wundanyi. Tuko na Mheshimiwa Makau kutoka Mavoko. Tuko na mtu wetu wa communication anaitwa Pauline Njoroge. Tuko na Mheshimiwa Oudo kutoka Funyula. Karibu Mheshimiwa Orengo.
Haya, wapi kelele ya party leader James Aggrey Orengo wewe? Nikisema Orengo unasema Orengo.
Moi's Bridge oye!
Bwana, karibu karibu.
Moi's Bridge oye! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?